Taasisi ya Sauti Yetu Foundation kwa kushirikiana na shirika la EOTAS wanakuletea mpango maalum wa kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto wenye mahitaji maalum. Mafunzo haya yanafanyika katika shule ya msingi Dodoma Viziwi jijini Dodoma. Watoto watapata mafunzo ya vitendo katika fani zifuatazo: kompyuta, ufundi wa seremala, ushonaji wa kisasa, ufundi umeme. Mlete mwanao apate msingi bora wa maisha yake ya baadaye kupitia stadi hizi zenye uhitaji mkubwa kwenye jamii ya leo. Kwa maelezo zaidi, piga sasa nambari 0747 74 02 00 au 0678 43 89 46. Sauti Yetu Foundation, tunawaamini, tunawajali, tunawajenga.
Juma la elimu ya watu wazima oye! Safi kabisa. Aha. Asante studio. Karibu sana, karibu sana mgeni wetu rasmi Dr. Mohamed Msoroka, mkurugenzi wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, ambapo tawi la Dodoma tuliko nalo katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma. Naam, ndugu mgeni rasmi, unapokwenda sasa katika kuingia katika eneo letu hili, tutakupitisha katika mabanda yetu, utapitia lakini utapata maelekezo kutoka katika walimu ambao walielekeza. Karibu mwalimu, tafadhali studio, taratibu, naomba tuzime kidogo tumsikie mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Debora Mtiko, ni mwalimu kutoka Zuzu Sekondari. Tunajishughulisha na kilimo cha mboga mboga kwenye viroba, ambapo lengo kwanza la kujishughulisha na kilimo hichi ni kilimo kinachojihusisha na utunzaji wa mazingira, pia ni elimu inayotolewa ndani na nje ya darasa. Ni wanafunzi pamoja na walimu wanafanya hawa na jamii inayotuzunguka ili kuhamasisha utunzaji wa mazingira na kupata lishe kupitia mboga mboga. Asante.
Asante. Hili ni banda la shule ya DCT Bishop Stanley. Sisi tupo Msalato, lakini tulipoalikwa na sisi tukatamani tuje ili tuonyeshe vile ambavyo tunavifanya walimu pamoja na wanafunzi. Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo tunafanya na watoto wetu katika ule muda wa ziada. Kwa hiyo hivi vitu sio kwamba tumefanya tu walimu, tumefanya pamoja na watoto wetu. Yaani watoto wetu ukiwaacha peke yao wanaweza kufanya wenyewe. Huwa tunatengeneza na wateja wa kwanza kabisa ni sisi wenyewe. Hizi sabuni tunaanza kununua wenyewe kabla hatujauza nje. Hizi batiki pia tunaanza kununua wenyewe. Mikate hii kwa sababu tuna watoto ambao wanakaa pale shule, tukaona badala ya kununua mikate kutoka nje tukaamua kutengeneza. Kwa hiyo tunatumia walimu pamoja na wanafunzi.
Kwa majina naitwa Godbless Oti, ni mwanafunzi wa QT elimu ya watu wazima. Shule hiyo inapatikana pale Kimbinyiko ya zamani. Hapa mbele yenu tumewaletea sabuni za maji tulizotengeneza sisi wenyewe, tumefundishwa na walimu. Ukiachana na elimu ya darasani, tunafundishwa kutengeneza sabuni. Kuna haya mazulia ya kukanyagia na vitambaa vile pale vya majumbani. Pia tunamshukuru sana Rais Samia kwa kuanzisha mfumo huu.
Unatusaidia sana kwa kweli.
Hapa ni kitengo cha ushonaji ambacho kinapatikana katika shule ya sekondari Mkonze. Mbali na kujifunza darasani, tuna kitengo hiki ambako watoto wanajifunza ushonaji. Hapa wanashona, hizi ni taulo za kike, na taulo hizi ni zile za reusable ambazo zinatumika hata baada ya matumizi, sio za kutupa. Imetusaidia shule kupunguza zile gharama za kununua pedi kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Kwa hiyo sasa kuna ambazo zilikuwa tayari zimeshashonwa, tumeshawagawia watoto kama 120. Kwa hiyo wanaendelea kutumia zile pedi. Na sasa hata ile usumbufu wa kwamba mara kwa mara kuja ofisini kuomba zile taulo kwa ajili ya kujistiri imepungua, imekuwa ni kidogo. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Karibu.
Nashukuru sana. Mnapata wapi malighafi?
Malighafi hizi tumepewa na shirika moja lisilo la kiserikali linaitwa Afya Plus. Kwa hiyo tunashirikiana nao, ndio wanaotusaidia.
Kwa hiyo mnawapa wanafunzi bure hizi?
Ndio, tunawapa bure.
Hongereni sana kwa hatua hiyo nzuri.
Asante. Asante.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wenyewe.
Mafundi wenyewe ni baadhi, wapo na wengine.
Okay.
Ndio.
Hongereni sana mafundi. Hii baadaye ni ajira kabisa hii.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa tunakwenda katika eneo la uchomeleaji, ni eneo la useremala ambapo pia wanapatikana shule ya sekondari Mkonze. Karibu mwalimu.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Riziki William Mgoli. Hapa tuna kitengo cha useremala na kitengo hiki tumekianzisha kwa ajili ya ukarabati wa vitu vyetu wenyewe vya shuleni kama viti, meza, lakini pia kutengeneza vitu vipya. Kwa hiyo tunatengeneza, hizi ni sample ya vitu ambavyo wametengeneza wanafunzi kwa kushirikiana na walimu. Sasa na sisi tumepata haya mafunzo nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo nimejifunza ufundi, lakini tumeona hii knowledge pia tuwape wanafunzi, lakini tusaidie na shule, pia tusaidie serikali katika kutatua tatizo la ajira, sababu tuna mpango kwamba hao watoto wakimaliza moja kwa moja wao wana uwezo wa kujiajiri, awe ni fundi kamili. Kwa hiyo tumetengeneza hivi, lakini pia imesaidia katika kupunguza gharama. Kwa hiyo tumetengeneza viti kama 147 na hiki kitengo kina muda wa miezi 5 tu na watoto wameshajua kutengeneza. Kwa hiyo tunaendelea na mgeni rasmi, ukipata nafasi utapita kwenye maeneo ambayo tunatengeneza kule, tunakarakana mashine zetu nyingine hazihamishiki na vitu vingine. Kwa hiyo utaona product ambazo zimefanyika, makabineti ya maabara, utaona. Asante sana.
Kiufupi, tumekuja kuwakilisha mkuu wa gereza Isanga ICP Makwaia, ambao kimsingi gereza Isanga sisi ni wadau wakubwa sana katika swala zima la elimu ya watu wazima. Lakini katika kutekeleza jukumu hili tuna stadi mbalimbali ambazo wanafunzi wetu kwa maana ya wafungwa na mahabusu tunawafundisha stadi za kazi mbalimbali ambazo hizi stadi za kazi sasa zitawasaidia baadaye wakitoka na wao wapate ujuzi kwa yale makosa ambayo walikuwa wameyafanya. Inawezekana ni makosa ya aina mbalimbali ambayo yamesababishwa na sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunawasaidia kuwapa ujuzi ili sasa wakitoka wawe raia wema. Lakini sasa katika dhana nzima ya swala la elimu ya watu wazima tuna integrate sasa hizi stadi za kazi katika kuwafundisha swala la KK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Tunafanyaje sasa? Kwa sababu kwa utaratibu wa mwanzo tulikuwa tunatumia ule utaratibu wa mwanzo kabisa, ule A, E, I, O, U, ule ule wa mkoloni. Ehe. Lakini tunashukuru sasa taasisi ya elimu ya watu wazima imetuwezesha maafisa na askari katika jeshi la magereza katika kuhakikisha kwamba ili swala sasa la kupunguza ile asilimia 17 ya taifa zima kwa watu ambao hawajui kusoma na kuandika, wametuwezesha na kutujengea uwezo Wa kutufundisha ni namna gani tunaweza tukaendesha programu ya elimu ya watu wazima kupitia MUKEJA. Kwa hiyo taasisi ya elimu ya watu wazima imetuwezesha, imetupa semina kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30 kwa kutusaidia kutupa maarifa mbalimbali kupitia vitabu ambavyo ni hivi hapa, vina mafunzo mbalimbali, kwa mfano ujasiriamali na pia mafunzo ya lishe, mafunzo ya afya pamoja na lishe, pia mafunzo ya kilimo na mifugo, pia ufundi awali wa mafunzo ya awali ya ufundi na pia stadi za maisha ya uraia na maendeleo endelevu.
MEMKWA. MEMKWA ni mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa. Kuna wanafunzi ambao hawakupata nafasi kujiunga na darasa la kwanza kwa umri sahihi, yani ikiwa na maana miaka 6 mpaka 8. Lakini kwa namna hiyo, kutokana na sera ya elimu ya mwaka 2014 iliyotoa fursa kwa wote, hasa kwa masuala ya kielimu, watoto hao walipewa nafasi ya kusoma ili wasiendelee kubaki mtaani. Ni kwa jinsi gani wanafunzi hao wanasajiliwa? Tunasajili wanafunzi hawa kutokana na makundi rika. Tuna makundi rika makuu mawili. Kundi rika la kwanza ni wanafunzi wanaosajiliwa MEMKWA wakiwa na umri wa miaka 9 mpaka 14. Hawa ni hawa ambao tulionao darasani kama mnaowaona hapa. Na hawa wanajifunza KK 3, lakini pia wanajifunza kazi za mikono kama zana zao zinavyojieleza hapa mezani. Lakini kundi rika la pili ni wanafunzi waliosajiliwa wakiwa na miaka 15 mpaka 17. Hawa wako chini yetu, lakini tunawaelekeza katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ambako huko watajifunza kazi za mikono, lakini pia watapata KK 3, yaani kusoma, kuandika na kuhesabu.
Karibu mgeni rasmi.
Nashukuru sana.
Shule ya Sekondari Dodoma inatoa elimu katika mfumo ambao ni rasmi, lakini katika mfumo ambao usio rasmi ambao ni QT na PC. Lakini pia tuna masomo ya amali ambao ni Food and Human Nutrition ambao ni tunafanya food production. Imeanzishwa mwaka huu kwa shule yetu ambapo tuna wanafunzi wa kidato cha kwanza takriban 80 wanaosoma hiyo food production, na wakimaliza kwa miaka yao 4 wanaweza kujiajiri wanapomaliza kidato cha 4. Lakini pia tuna mambo ya computer science ambayo yanafanyika pia katika shule ya sekondari Dodoma. Karibu.
Asante. Ningetamani kufahamu kwenye food nutrition vitu gani hasa wanajifunza,
Asante. Katika food nutrition wanajifunza kuhusiana na mambo ya mapishi na lishe, jinsi ya kuandaa chakula, lakini pia wanafundishwa magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na mambo ya lishe.
na hawa watu wa computer science wanajifunza vitu gani hasa?
Mambo ya computer science wanajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na kuandaa program mbalimbali za kompyuta.
Wow.
Yes.
Safi sana. Kwa hiyo maana yake kuna watu wa teknolojia wajao kwa masuala ya ICT.
Yes. Yes.
Vijana wenyewe ndio hawa ninaowaona.
Ndio.
Okay, hongereni sana. Patie mtoto mmoja hapa.
Karibu.
Asante mgeni rasmi. Kwa majina naitwa Priscilla Rashid Buruka, ni mwanafunzi wa PMC ambapo inahusisha physics, mathematics na kompyuta. Nasoma kidato cha 6. Kwenye somo la kompyuta tunajifunza mambo tofauti. Tunajifunza kuhusu kompyuta yenyewe, vifaa vinavyotumika kutengeneza kompyuta na vitu vingine kama networking, programming, ya vitu kama hivyo. Na hizi zinatusaidia kujifunza jinsi ya kutengeneza mifumo tofauti ambayo itatusaidia. Kwa mfano, tumetengeneza mfumo wa kusaidia shule yetu katika usajili wa wanafunzi, kwa sababu kipindi cha nyuma walimu wengi walikuwa wanasajili wanafunzi kwa kutumia makaratasi, ambapo inapelekea baadhi ya makaratasi kupotea na pia inapoteza muda. Lakini kwa kutumia mfumo huu unasaidia kusajili wanafunzi kwa haraka na taarifa zinakuwepo na zinakuwa endelevu, yani hazipotei kiurahisi.
Kauli mbiu yetu mwaka 25, Tano. Songa kisomo kidigitali. Songa kisomo kidigitali. Kwa maendeleo.